Na tatu. Hapa kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Manoa, na Manoa, hii story yake inapeanwa mpaka mke wa Manoa, lakini mke wa Manoa hatajwi jina yake, but Manoa tunamuona anatajwa jina lake. Kuna mambo ambayo tutajifunza, mambo manne siku ya leo. Tunaangalia mambo mangapi? Manne. Mkristo sema pamoja nami, ni mambo mangapi? Ni mambo manne ambayo tutaangalia siku ya leo kumuhusu mtoto na destiny ya mtoto. Destiny ni yale mambo ambayo huyu mtoto amepangiwa atakuja kuyatenda na kuyatekeleza katika ulimwengu huu. Mungu hakuruhusu uzaliwe bahati mbaya, hata kama watu wengine huwa wanafikiria mtoto alizaliwa kibahati mbaya. Mungu anakuanga na mpango na kila mtoto anayeingia ulimwenguni. Nikasikia wengine wanasema mtoto anakujaga na sahani yake. Kuna wenye wanaimbanga hiyo kawimbo. Mimi sikajui sana, lakini ati anakujaga na nini? Na sahani yake. Kila mtoto akikuja ulimwengu, Mungu huwa anakuanga amepanga even before. Kuna story ambayo inaelezwa hapa ya mtoto mmoja alikuwa anaitwa Samson. Na Samson, Mungu aliandaa wazazi wake kama Samson hajaingia tumboni mwa mama yake. Bwana Yesu atukuzwe. Na Mungu akaanza kupeana destiny ya Samson kama Samson hajaingia kwa tumbo ya mama yake. Kumaanisha ya kwamba before wewe uingie ulimwengu huu, Mungu alikuwa amepanga everything yenye unafaa kutekeleza kwa ulimwengu huu. Ni wewe tu kukufa moyo na kuanza kujiingiza kwa mambo ambayo hayafai. Lakini Mungu alikuwa na mpango na wewe. Na mpango wa Mungu juu yako ni mpango mzuri. Ni mpango uliojaa ufanisi. Full of success. Ni wewe tu unajiweka chini, unajidharau, unajidunisha, lakini Mungu alikuwa na mpango mwema na maisha yako. Nataka tuende pale katika kitabu cha Judges chapter number 13 na tutasoma kuanzia mstari wa 3. Kitabu ni cha Waamuzi 13 mstari wa 3. Nataka tusome pale kwa utukufu wa jina la Mungu wetu. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama wewe utasa. Shika vizuri. Tazama wewe utasa, huzai, lakini utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume. Shika vizuri haya maneno, utachukua mimba. That means huyu mama hana mimba yoyote. Na wakati ambapo huyu malaika anaongea na huyu mwanamke, huyu mwanamke already she is barren, ni tasa. Turudie haya maneno. Bwana Yesu atukuzwe. Turudie haya maneno. Na sijui kwa nini katika historia ya Biblia wale ambao walikuwa na destiny kubwa walizaliwa na akina mama ambao before wawazae walikuwa tasa. Kuna mama mmoja ambaye anaitwa Rebeka. Rebeka aliolewa na Isaac na akakaa muda zaidi ya miaka 20 kwa bwana yake bila mtoto. Lakini wakati aliposhika mimba ya kuwazaa mapacha ambao ni Israeli na Esau, ama Jacob na Esau, ilikuwa amekaa kwa bwana yake mpaka amesahau. Halo, halo. Kuna yule mama ambaye alimzaa huyu Isaac ambaye anaitwa Sara. Sara alikuwa amekaa na bwana yake mpaka amekuwa shosho, mpaka hata amesahau siku moja anaweza kuwa mama wa mtoto. Mnanielewa sasa? Ukienda kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli alizaliwa na mama ambaye alikuwa tasa. Wamama wote walikuwa wamejua huyu mama ni tasa ambaye anaitwa Hana. Mpaka sieti yake ama moiru wake ambaye anaitwa Penina alikuwa akimchekelea na anamwambia, gaku ni gatongire, wewe sasa wewe jua utaishi ukiwa tasa.
Lakini huyu Hana alimpata mtoto ambaye aliitwa Samueli. Hawa wanawake ambao waliishi muda mrefu bila kupata mtoto walirudi wakampata mtoto ambaye destiny yake ilikuwa imepangwa mambo mazuri. Wakati ambapo unaona mambo umejaribu, umejaribu tena na umejaribu tena na haisucceed, jua kile ambacho Mungu amekupangia pale ni kitu cha maana sana, sio kitu ya kupuuza hivi hivi. Praise God. Mwathani agocwo. Munipungie mkono kama tuko pamoja, eh? Thank you, thank you, thank you. Tusome verse 3. Turudie hiyo verse 3. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama wewe u tasa huzai, lakini utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume. Wakati ambapo Mungu anapangia mtoto, kuna majukumu ambayo huwa anapea mzazi even before huyu mtoto azaliwe, hata baada ya huyu mtoto kuzaliwa. Before mtoto azaliwe na baada ya huyu mtoto kuzaliwa, kuna mambo ambayo Mungu anakuambia kama mzazi na ni lazima uyatekeleze. Hapa kuna watu ambao sio wazazi, ni vijana wadogo, na hata labda hajawahi panga kwa mawazo yake ati siku moja atakuwa na watoto. Lakini wale watoto ambao utawazaa, kuna kitu ambacho Mungu anataka ujifunze siku ya leo. Despite ya kwamba hauna mimba na hautarajii kuwa na mimba huu mwaka ama mwaka ujao ama miaka 5 inakuja, but there is something our God wants you to know today. We learn na uishike vizuri kwa sababu ya wale watoto utakao wazaa 20 years to come. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni 50 years to come. Huyu bibi ya Manoa hana mimba, lakini anapewa masharti ya mimba. Mnanielewa sasa? Hana mtoto lakini anapewa masharti ya kumlea mtoto. I think hapo imeeleweka. Hana mtoto lakini anapewa masharti ya vile atakavyofanya nini? Atakavyolea mtoto. Kuna mambo ambayo atahitajika kufanya na Bwana yake atamsaidia kuyafanya. Turudi verse 4. Basi sasa jihadhari. Ambia mwingine jihadhari. Jihadhari. Huyu mama akaambiwa na malaika, basi sasa jihadhari na kuomba. Malaika anamsihi, anamwambia hata kama hii ni lazima ufanye, but mimi nikiwa malaika, I am only a messenger, but I'm requesting, I'm begging, na kuomba uyafanye haya. Kuna mambo ambayo lazima tuyafanye ili future ya watoto wetu iwe nzuri na wafikie their destiny. Kama unataka mtoto wako afikie destiny ambayo Mungu amempangia, ni lazima umsikilize huyu malaika ambaye anakubeg siku ya leo. Jihadhari na kuomba. Number 1, wewe unaandika, andika. Number 1, usinywe divai. Bwana Yesu atukuzwe. Watu wengine wanasema ati divai haileweshi, ile inaleweshaga ni chang'aa na pombe na hizo zingine, lakini divai haileweshi. Si wanasemaga hivyo? Tumewahi sikia wakisema hivyo? Lakini malaika wa Mungu anakuambia siku ya leo, because of your future children, sio wa saa hii, your future children, watoto ambao haujawazaa na utakuja kuwazaa, usinywe divai. Ambia mwingine usinywe divai, usinywe divai. Sijasikia kama umewaambia, waambie na nguvu ndio wasikie. Hey, usinywe divai. Huyu mtoto anafaa kuzaliwa na mtu ako sober. Mnanielewa? Unajua kengine unakalewesha na hakajakuja duniani, lakini siku ile kanafika duniani kanakuwa already kako addicted. We, mnanielewa?
Kanakuwa already kako addicted, kanaanza kukimbia hapa na pale, kakinusanusa ni wapi imeibia, kwa sababu kuna mahali ulimess bila wewe kuelewa. Kuna mahali ulimess. Mungu akamwambia mke wa Manoa, hata kama hajashika mimba, anaambiwa already kuna mambo ambayo anafaa kufanya before ampate mtoto, na after apate mtoto kuna mengine atapewa masharti ya kufanya saa hizi. Mnanielewa sasa? Ya kwanza ameambiwa afanye nini? Sasa hapa nikaona kuna tofauti ya divei na kileo. Kuna tofauti ya divei na shang'aa ama drugs za aina yoyote ile, kwa sababu aina za drugs ni nyingi sana na wewe unazijua. Kila aina ya drug ambayo wanasemanga watu wanaiabuse, don't do it, don't try it, wachana naye. Bwana Yesu atukuzwe. Hey, kila aina ya drug nyinyi mnaijua, tutakuja kuitaja saa hizi, lakini kwanza ya kwanza tofauti, kuna wine ambayo sio kali. Hapa kuna tofauti, anataka kukutofautishia. Kuna ile mnasema ni light, ni nyepesi, na kuna ile mnasema ni mzito. Hapo mmeelewa? Sasa wacha tuangalie haya maneno kwa upesi. Usinywe divei wala hapa anaongeza another thing, wala kileo. Wacha nikusomea ya Kiingereza. Be careful not to drink wine or similar drink. Biblia nyingine inasema do not drink wine nor drink alcohol. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna hizo vileweshaji ambazo ni light, sio mzito, lakini bado Biblia imesema jihadhari nazo kwa sababu ya destiny ya watoto wako. Jihadhari nazo na uachane nazo. Don't do it. Na inasema jihadhari, alafu pia inasema don't do it. Bwana Yesu atukuzwe. Hiyo ni light. Inarudi inasema kileo cha aina yoyote ile. Kuna zile mnaitanga cocaine inalewesha. Kuna zile mzito mzito, kuna zile za kujidunga kabisa. Kuna kuber, watu wanaweza kuipuuza, lakini that kuber, Bible inasema kileo cha aina yoyote, don't do it. Bwana Yesu atukuzwe. Leo kuna watu watanipiga vita, lakini ni vizuri niseme. Unajua saa zingine haya mambo watu hawapendi kuyataja sana. Watu hawapendi kuyataja sana, lakini kwa sababu ya destiny ya watoto wetu ni lazima tuyataje na tujihadhari nayo na tuseme no to them. Yote kuanzia hata ile inaitwa kidukuru, hata ile inaitwa nini shang'aa, hata ile inaitwa busaa, yote hata muratina, yote iko kwa hii. Hata ile siku hizi unajua watu wanapenda kuchana kuchana na wanaona ni kama ni very simple, lakini because of the future of your children. Kuna mmoja hii wiki alinipigia simu na akalia sana, akiniambia vile amesumbukana na mambo ya kuchana. Alianza tu kama mchezo, lakini imemuaffect na imemletea shida zingine nyingi ambazo hakufikiria zinaweza kuja naye. Bwana Yesu atukuzwe. Watu wakifanya hivyo it's fun, very fun, lakini yale madhara inayokuja, huyu malaika ambaye ametumwa anaelewa kuna madhara in future. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa kuna mambo ambayo mke wa Manoa anaambiwa don't do this, na hata sio mke wa Manoa peke yake. Hebu tukimbie tutoke kwa hicho kitabu please. Although sitataka tutoke sana, tutarudi tu pale, lakini nawaomba tukimbie kitabu cha Proverbs. Kwenye kitabu cha Proverbs please, tukimbie pale.
Proverbs inaitwa kwa Kiswahili Methali. Umenielewa eh? Proverbs inaitwa Methali. Proverbs chapter number 23. Kuna verses kadhaa nitaguzaguza, zingine utaenda ujisomee. Lakini huyu mwandishi wa hiki kitabu ambaye ni Mfalme Sulemani, kuna mambo ambayo aliyasema. Kuna mambo ambayo aliyasema na alikuwa na experience, anaongea out of experience. Akasema pombe ama vileo sio vya wafalme. Aliunderline sana akasema kama you have a future, you have a destiny, wachana na kileo cha aina yoyote. Mfalme Sulemani alisema sio ya wafalme, ati ni ya watu wanaokaribia kukufa. Ati hao ndio wanapewa ndio wajisahaulishe ile stress wako nayo ya kuona sasa wanachungulia kaburi. Bwana Yesu atukuzwe. Na kuna mambo mengine hapa amesema katika Proverbs 23. Hebu tukimbie pale Proverbs 23, tuguze tu kwanza verse 20 and 21, alafu nikueleze kidogo pale, alafu turuke twende pale chini. Usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo, miongoni mwao walao nyama kwa pupa, kwa maana mlevi na mlafi huingia umaskini. Sikiza, na utepetevu humvika mtu nguo mbovu. Ukiona wale watu ambao walifika that stage ya kukuwa addicted, mtu anakumbukanga akipata 100 bob hakumbuki hana mavazi. Sorry for that. Watu wa online pole, najua sauti yenu ilikuwa karibu kwenda. Wale watu ambao wamekuwa addicted na vileo, akipata pesa tu hivi hakumbukangi nguo imeraruka, anunue nguo nyingine ama apeleke hii kwa fundi. Yeye anasikiaga mumero inawasha kuwa inawaka kuwaka. Halo halo. And that's why Mfalme Sulemani anasema kwa maana mlevi na mlafi huingia umaskini, na utepetevu humvika mtu nguo mbovu. Sijui hiyo imeeleweka. Hebu turuke leo, ninaguzaguza mbio mbio tu, mnikubalie kwa hilo. Twende verse 29. Ni chapter 23 verse 29. Inasema hivi: ni nani apigaye ni nani apigaye yowe? Swali, question mark. Ni nani apigaye yowe? Ni nani aliye ole? Ni nani mwenye ugomvi? Ni nani mwenye mguno? Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu? Ni nani aliye na macho mekundu? Verse 30. Ni wale wakaao sana kwenye mvinyo, waendao kutafuta divai iliyochanganyika. Usitazame mvinyo uwapo ni mwekundu, itiapo bilauri rangi yake, ushukapo taratibu. Ati wakati anaimeza anasikia ni kitu kizuri, anameza mpaka anafunga tumacho asikilize vile inateremka. Mwisho wake huuma kama nyoka, huchoma kama fira. After imefika tumbo, hapo ndipo mnywaji anajua amemeza kitu mbaya. Halo halo, Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaongea juu ya mtoto, lakini Biblia imetupeleka sana kwa watu wa pombe. Sijui kwa nini ikatupeleka hapo. Unajua tukienda kwa mvinyo sana, wakina mama wa huko Central tulikuwa tunaona wanachukua matawi akisema haki, ama hamujawahi yaona kwa TV wakati walikuwa wanaenda mpaka wanamwaga pombe, wamama ndio wanaongoza kwenda kumwaga pombe, ati serikali imeshindwa kuimaliza. Haya, na wakati pombe ilimwagwa na serikali ikaingilia, tukasikia nasari zimeanza kukua na watoto. Halo halo, this is biblical. Unajua watu wengine wanasema vitu zingine hazieleweki, lakini this is biblical. Bwana Yesu atukuzwe.
Verse 33, macho yako yataona mambo mageni na moyo wako utatoa yaliyopotoka. Ukisikia mtu kama amelewa, vitu ambazo anatamka no ulile, si ni ukweli? Vitu zenye anatamka sio vitu vizuri vizuri. Naam, utakuwa kama alalaye katikati ya bahari au kama yeye asinziaye juu ya mlingoti. Just imagine mlingoti wa stima na mtu amelala pale, ako na balance. We, mnanielewa? Mlingoti wa stima si mnaujua, ama wa bendera, alafu mtu aende alale pale juu ya hiyo ni kapost tu, na mtu ameenda kulala pale juu, ako na balance. Kumaanisha yule mtu ambaye ameweka mvinyo ndani ya tumbo lake hana balance. Ati na macho yake inaona mambo mageni mageni yenye hakuna. Unaonanga mtu anajaribu kukanyanga, hakuna mtaro, lakini unaonanga huyo mtu ameenda yeah? Na hakuna mtaro, lakini huyu mtu anaona vitu mpya mpya yenye si reality. Bwana Yesu atukuzwe. Nimewahi chekeshwa na mwingine akinipea story, akaniambia wacha nikuambie pasi, mimi siku moja nilivuta bangi, nikavuta, saa zile nilimaliza, nilianza nafungua macho hivi, nafungua tena, nafungua tena, nikarudi nikaona mtoto wa jirani yetu akikuja, niliona giant. Naona hii ni giant inakuja, najaribu kukimbia, naona katoto nako kamekuja, kako shughuli zake kanaenda duka, lakini huyu anaona giant ni ya gora mwathani, eh? Anatoroka. Kuna mwingine naye nilisikia akiongea kwa mtandao, sijui ama ilikuwa ni memes ama ilikuwa ukweli. Anasema yeye alivuta akarudi akaona hii kichaka sitaweza kupita kama nimesimama. Akainama, akakuja akapita, lakini akili haikurudi kumwambia umeshapita kichaka. Alienda ameinama na amepita center, na ameinama na ameinama mpaka afike kwao. Halo halo. Lakini yeye alikuwa anaona mambo mageni. Bible inatuambia ukitumia kileo cha aina yoyote ile utaanza kuona mambo mageni yenye si reality, ni mambo mageni. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna mwingine, nimalize na huyo, alivuta akarudi akaingia bathroom kuoga, akatoa maguo yote, akarudi akatoka, akaingia bedroom, akachomoka. Sasa anafanya tu vile akili namwambia. Na kwao sitting room kulikuwa na wageni, wageni wamejaa hivi. Akatoka bedroom amevaa tai, alikuja akakuja amevaa tai peke yake, hakuvaa nguo ingine. Au akakuja akaanza kuongea. Unajua wageni wamejaa kwa nyumba hivi. Sasa saa zile wageni waliona mtu anaingia kutoka bedroom, wakastopisha stori zenye walikuwa wanaongea, kwa sababu kitu yenye waliona ni ya ajabu. Anaanza kuwauliza, niko smart, niko smart, niko smart. Halo halo, Bwana Yesu atukuzwe. Ambia mwingine, because of the future of your children. Ambia mwingine, ndumwire uria wi hakuhi nawe, mwambie kwa sababu ya destiny ya watoto wako usilewe na wala usitumie mvinyo wa aina yoyote, kwa sababu wakati unautumia, either huyo mtoto wako azaliwe akiwa addicted ama ukose huyo mtoto. Unaweza kumkosa totally, ukose mtoto. Bwana Yesu atukuzwe. Pole, labda leo nimeenda nje kidogo, lakini munisamehe, ni vile inakuja tu, unajikuta imekuja. Haya, Unasikia ni kama mtu mwenye ametumia ni kama mwenye anakaa katikati ya bahari, ama amejaribu kulala juu ya mlingoti, hana balance, anasikia ni kama anaenda pande pande hii pande hii, ako tu pale. Alafu inamalizia hivi, atasema wamenichapa wala sikuumia, wamenipiga wala sina habari, nitaamka lini nikazidi kutafuta tena? 'Cause that is addiction. Ati anauliza asubuhi itafika saa ngapi nikatoe roho? Ati nitaamka lini? Nitaamka lini? Nitazidi kuitafuta tena. 'Cause hiyo ndio inamsukuma aende akaitafute tena. Kuna mwingine nilikuwa namhurumia sana, alikuwa jirani yangu pale, although alihama na akaenda majuu. Mungu ni wa miujiza. Alikuwa akilewa alafu arudi avute kitu kingine wanaitaga fegi. Mnajua fegi? Halo halo, anashikwa na kitu inaitwa gadhitima. Unajua gadhitima? Anaanza na inamkaza mpaka mimi ninaanza kutoroka. Nikimuona sasa juu nashindwa ataanguka mbele yangu, atafanya nini? Halo halo. Mke wa Manoa akaambiwa, turudi pale kwa Manoa, turudi katika kitabu cha Judges. Kitabu ni cha Judges, chapter number 13. Tulikuwa tunasoma kuanzia verse 3. Katika hiyo chapter number 13 verse 4 tumesikia kuna mambo ambayo mke wa Manoa aliambiwa, na hii tutaifura. Nimekuambia leo tunajifunza mambo manne. Ni behavior ya huyu mama, behavior ya mzazi yeyote yule, behavior ya wewe kijana, because of the children wenye unagoja in future. You must tame, you must control your behavior. Ni lazima behavior yako ya saa hii iwe imetengenezwa vizuri because of that future, kwa sababu ya future ya huyo mtoto. Huyu mama hana mtoto, lakini anapewa sheria na masharti. Hana mimba, lakini anapewa sheria na masharti. Na ni lazima hata nasi tupewe sheria na masharti na tuizingatie, na iwe ya baraka kwa watoto wetu. That is behavior. Point number 1 ni nini? Behavior. Point number 2 ni character. Hebu ambia mwingine character, domwere. Character. Sasa character ya mtoto inatengenezwa na nani? Na mzazi. Character ya mtoto inatengenezwa na mzazi. Hebu tuende verse 5. Kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake. Mzazi ndio anapewa masharti ya vile atamlea mtoto in future. Huyu mtoto hajazaliwa, hata mimba haijapatikana, lakini anaambiwa wembe usipite juu ya kichwa cha huyu mtoto. Reason ni gani? Kuna mambo ambayo wewe kama mzazi utafaa kuona kwa mtoto wako, utafaa uyatrim kwa mtoto wako ama uyashape kwa mtoto wako. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa shida ni hii, sisi kama wazazi tunafanya vitu we don't care. Sisi ni ma don't care siku hizi. Unakuta mama amevaa kinyasa, amevaa kinyasa a very short, ni short short, very short short, ni short, kinyasa si ni short na ni short short. Hiyo ni kinyasa na ni short. Mnanielewa? Kamefika hapa juu. Sasa shiero miguu yote iko hii nje, na anawekelea miguu juu ati anaona TV, na mtoto ako pale na ako na miaka 14. Halo halo, Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wake mvulana amekaa pale na ako na miaka 14, na mama amewekelea miguu juu na ako kwa simu, ako TikTok.
Don't care. Biblia inamwambia mke wa Manoa, kuna mambo ambayo utayafanya kwa huyu mtoto na kuna mambo ambayo utayazuia kwa huyu mtoto yasiingie. Halo halo, yasiwahi ingia kwa maisha ya huyu mtoto. Na ni wewe mama utakayefanya hayo majukumu, ni wewe baba utakayefanya hayo majukumu. Lazima tukuwe na adabu. Bwana Yesu atukuzwe. Ni lazima tuwe na adabu, hata kama hauambii huyo mtoto, anasoma na kuwa anaona tu, anaona tu. Kuna mahali tuliwahi enda na rafiki yangu mmoja, sitamtaja. Tukakaribishwa, tukakaribishwa, tukakaribishwa na tukakaa chini, tukakuja kusaviwa, tukaletewa chakula kweli kwa meza na mama mwenye nyumba. Lakini cha ajabu ni kwamba huyu mama ile nguo alikuwa amevaa hapa juu hapa, ilikuwa hapa ni open, sema open. Hapa ilikuwa open, lakini chakula ya watoto ilikuwa imesukumwa hivi juu, inakaa kama kamlima juu hivi. Sasa iko inataka kutokea wapi? We, halo halo, inataka kutokea hapa juu, alafu anainama ati ni sukari anatuwekea kwa kiko. Sasa tukiwa na huyu rafiki yangu tunajaribu kuinama, ninainama na ninaangalia rafiki yangu, naona na yeye woi niguthukire guku. Halo halo. Na saa hizo huyo ni mzazi ambaye ana expect watoto wake wavae decent. Huyo ni mzazi ambaye siku ya leo anaona mtoto wake wa kike akitoka kwa nyumba na hana nguo, ako uchi, totally uchi, amevaa kakitu kanashikanga tu nyonyo hapa, lakini tumbo yote iko open, iko nje, na imevalishwa kakitu kengine kenye kalikuwa kanavalishwa huku kitambo, sasa kako kwa mkonyo kanaenda kakiimba hivi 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 hivi, alafu amevaa ka short. After kuvaa short amevaa high heels. Sasa anatembea, unajua ukiwa na high heels kuna walking style inabadilika. Ni lazima tujue, mke wa Manoa anaambiwa kuna vitu ambavyo usikubali viingie kwa maisha ya huyu mtoto. Kama unataka destiny ya huyu mtoto iwe successful, ni lazima wewe kama mzazi ukatae mambo mengine yaingie kwa mtoto. Bwana Yesu atukuzwe. Hey! Wewe unaanza kusema ati thikũ ici matigua, thikũ ici wewe kama mzazi umefeli majukumu yako, alafu unaanza kusema ati watoto wa kisasa wa siku hizi. Wa siku hizi kitu gani? Kama Mariamu aliweza kuzaa mtoto wake those years, na tukasikia vile historia inatuelezea vile hao watoto walilelewa na vile walikaa na vile waliwaheshimu hata wazazi wao. Una expect aje mtoto akuheshimu wewe ukiwa mzazi na wewe mwenyewe hauna tabia? Halo halo, maneno yanayotoka kwa kinywa chako dunagira kanua ithigi. Kila neno tu yenye inakuja unaangusha pwa, yenye tu inaangusha pwa, inakuja unaangusha mbele ya watoto. Halafu hao watoto ukirudi, kuna niliwahi waambia kuna watoto wengine waliona mama yao amebeba Bible, amebeba Bible vizuri, ati anaenda kanisa, watoto wanaanza kucheka akaigainyano gilio. Na ni mama yao mzazi, ni baba yao mzazi, lakini wanamchekelea akisema yeye ni Mkristo. Kwa sababu gani? Tabia ya mzazi wao hawa watoto wanaielewa na wanajua haiambatani na Wakristo. Bwana Yesu atukuzwe. Wacha nimalize hiyo verse 5. Na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni. Mtoto yeyote Mungu amempangia even if hataingia ulimwengu.
Mungu amempangia huyu mtoto atakuwa kuhani wangu tangu tumboni. Na madaktari ama wanasayansi huwa wanatuambia mtoto akiwa ndani ya tumbo, everything yenye unaongea ana record, na huwa unamuongelesha akiwa hapo. Bwana Yesu atukuzwe. Na anasikia. Ukitaka kuelewa huyu mtoto hata anapokea Roho Mtakatifu hata akiwa ndani ya tumbo. Mnakumbuka siku ya Christmas nikiwasomea hiyo season ya Christmas, tukisoma juu ya Elizabeth na Mariamu. Hawa wanawake wawili waliambiana sai kukumbatiana tu hivi. Bible inasema watoto walirukaruka wakiwa ndani ya tumbo ya hawa wamama wawili. Na Bible ikasema the Holy Spirit alishuka akajaa ndani ya Elizabeth. Elizabeth hakukuwa Mariamu akipewa maneno na Roho Mtakatifu, lakini Elizabeth akaanza kutabiri hapo hapo akisema umebarikiwa kuliko wanawake wote. Akaanza kurudia ile maneno tu malaika alikuwa amemwambia Mariamu. Bwana Yesu atukuzwe. Na chenye kilikuwa kinafanya hivyo ni huyu mtoto ambaye anaitwa John the Baptist. Alikuwa akinena akitumia kinywa cha mama yake. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Although nao wanawake saa zingine wanatubebanga, saa zingine wanatubebanga ufala kidogo. Ati saa 8 usiku anakuamsha na anakuamsha na fujo, anasema niko na cravings ya kunusa makaa ama kunusa duster. Nataka kunusa duster. Ati ni mtoto anataka kunusa, ni mtoto anataka kunusa duster ama Nilisikia mwingine alikuwa na complain, alikuta mke wake amepanga nguo zote za mzee zile chafu, zile chafu, akizinusa moja moja. Ati anataka kusikia harufu ya jasho ya mzee yake. Hiyo ndio mtoto anataka. Halo halo, vitu zingine si ni kutuchezea, wanatuchezeaga. Kweli kabisa, unanusa jasho, jasho. Haya. Tuachane na hiyo. Hatukukua hapo, tulikuwa kwa mambo mengine. Karakta ya huyu mtoto, wewe kama mzazi, wewe ndio utaishape, wewe ndio utaitrim iwe nzuri ama iwe mbaya. Hakuna vile wewe kama baba utakuwa unaongelesha mama vile unataka na watoto wako pale na wana record, na ukae ukiexpect hawa watoto wakitokea kule nje kwa barabara wataongelesha watoto wenzao kwa heshima ama watabehave kwa heshima. Bwana Yesu atukuzwe. Ni lazima wewe mwenyewe uwe na adabu. Mambo mengine unatamani kuyatenda, lakini because of these children ni lazima tujinyime. Ni unaigua tongeruma mundu, unasikia kabisa imewaka, unawashwa, lakini jizuie kumtusi mtu because of these children. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unaona mwingine amekupigia kelele na ni jirani na amejishika kama kikombe ya mtoto, jizuie because of your children. Hata children wa huyo jirani, watoto wote wapewe heshima. Sisemi mtu mzima tu apewe heshima, watoto wapewe heshima. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa kuna mambo ambayo malaika amemwambia mke wa Manoa, lakini Manoa alipopata hii habari kutoka kwa mke wake Manoa, kuna mambo ambayo alifanya spidi, na hiyo ndio sasa ya tatu na ya nne yenye tunajifunza tukifunga hii chapter ya siku ya leo. Nataka tukimbie pale tuone ni mambo gani ambayo Manoa alifanya. Alikimbia na alimwambia mke wake, mimi natamani hata huyo malaika angenikuta hata mimi ndio nisikie, lakini mimi nataka kwenda kumuomba Mungu wa mbinguni. Kama ni wewe Mungu ulikuwa umemtuma huyo malaika, wacha huyo malaika sasa akuje siku yenye niko, hata mimi aniongeleshe. Hebu tusikie verse 8. Tukimbie pale. Verse 8. Ndipo huyo Manoa akamuomba Bwana akisema, E Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili atufundishe. Sita, Atufundishe hayo yatupasayo kumfanyia huyo mtoto atakayezaliwa. Bwana Yesu atukuzwe. Wewe kama mzazi, copy Manoa. Hebu ambia mwingine, wewe ni mzazi, hata kama wewe huna mtoto, you are a future parent, si ndio? Walera, si wewe ni a future parent? Sasa kuna siri moja huyu mzee Manoa anaielewa. Manoa anajua kupiga magoti na kuomba mbinguni na kuomba ushauri kutoka kwa Mungu. Yeye hakwenda kuomba mabeste. Unajua mabeste wanaweza kukuambia mambo hiyo yenye ulikuwa unaambiwa ni upuzi, chanuka, huwezi lalia masikio hizi miaka yote, alafu tena saa hii saa zenye pesa imeanza kuingia uendelee kulalia masikio. Sikia, Manoa alifanya hivi. Ndipo huyo Manoa akamuomba Bwana akisema. Kuna maombi ya kawaida na kuna maombi ambayo inaelekezwa mahali. Ya Manoa ilielekezwa mahali because of these children. Mungu wangu nisaidie, nitumie mtu wa kunifunza vile unataka nilee huyu mtoto, nisiende kinyume. Bwana Yesu atukuzwe. Wakati ambapo tunadedicate hawa watoto, kuwa mzazi ambaye anapiga magoti na kuomba ushauri kutoka mbinguni. Wacha kwenda kuomba ushauri kwa watu wengine. Unafanyaga nini ili mtoto wako akusikilize? Unafanyaga nini ili bwana yako akusikilize? No. Tafuta ushauri wapi? Mbinguni. Manoa alijua mahali pa kutafuta ushauri. Manoa was a prayerful man. Wacha tujifunze na Manoa na sisi tuwe prayerful people of God. Men and women ambao ni prayerful. Na kile ambacho Manoa anaomba zaidi, hebu sikia haya maombi part B ya verse 8. Na kuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili atufundishe hayo yatupasayo kumfanyia huyo mtoto atakayezaliwa. Kuna yule tayari amezaliwa na kuna yule atakayezaliwa. Tafuta uso wa Mungu, mwambie Mungu, nisaidie, nifunulie, nifundishe vile nitakavyomlea mtoto wangu, vile nitakavyo muonyesha njia mtoto. Tiga gwĩtua kĩmenyi wa ngũmba, tafuta ushauri kwa Mungu. Wacha kusema nimesoma manovels, nimesoma vitabu juu ya kulea watoto, nimewatch zile films ambazo zinafundisha mtu vile anayefaa kulea mtoto. Tafuta ushauri wa kulea mtoto mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo andũ a Ngai. Tafuta ushauri wa kulea mtoto mbinguni na utaupata. Ukiutafuta kwa wanadamu watakupoteza, lakini ukitafuta mbinguni utaupata. Kuna jambo la mwisho ambalo tunajifunza leo ambalo Manoa alifanya even before mtoto azaliwe, even before mke wake achukue mimba. Manoa kuna kitu alifanya, and I believe aliendelea kufanya even mtoto wakati alizaliwa, na even wakati alikuwa anamlea mtoto alimuonyesha kufanya hivi kila siku na kila wakati. Na hapo ndipo tumepotea complete, kwa sababu watu walibadilisha story, wakaanza kusema mapasta wanataka kujitajirisha, mapasta wanatuitishaga pesa, ati tupande mbegu, ati sijui, ati tutoe sijui nini. Sikiliza, turudi pale kwa maandiko, kimbia pale verse 19 uone chenye Manoa alifanya. Verse 19 na kusomea, sikiliza. Basi Manoa akamtoa yule mwana mbuzi pamoja na sadaka ya unga, akamtolea Bwana hapo juu ya mwamba. Huyo malaika akatenda la ajabu, Manoa na mkewe wakaangalia. Wacha nirudie. Basi Manoa akamtoa yule mwanambuzi pamoja na sadaka ya unga, akamtolea Bwana hapo juu ya mwamba. Huyo malaika akatenda la ajabu, Manoa na mkewe wakaangalia. Wacha nikusomea Kiingereza. So Manoah took the young goat with the grain offering and offered it upon the rock to the Lord. And he did a wondrous wondrous thing while Manoah and his wife looked on. Malaika alikuwa akifanya maajabu, hawa wakiangalia, baada ya hawa kutoa sadaka. Na sadaka ambayo Manoa alitoa, nataka sasa tuifanyie hesabu leo. Nataka tuifanyie hesabu leo. Although haipeani kiwango cha unga ambayo Manoa alitoa, lakini ninaamini labda alitoa gunia moja ya unga. Bwana Yesu asifiwe. Gunia moja ya unga saa hii ni pesa ngapi? Ama tuseme gunia ya mahindi. Gunia ya mahindi saa hii ni pesa ngapi? 4,000. Na ujue hii mahindi ya Manoa ilikuwa imeshasiagwa, kwa hivyo ni unga. Kwa hivyo kuna ya gisiagi. Aliongeza pale. Halo halo. Our treasurer anataka utufanyie hii hesabu. Manoa ametoa gunia mzima ya shilingi 4,000. Tuhesabu sasa ni 5,000. Kuna 1,000 ya kusiaga, si ndio? Akarudi akatoa mbuzi dume. Mbuzi dume, dhege, si ni dhege ile ya death. Goat, hapa imeambiwa ni goat. Dume. Saa hii goat ile smart, ile mzuri yenye unaona unaweza tolea Mungu sadaka. Ile tayari imeanza kusema hiyo. Unaiona hiyo? Saa hii ni pesa ngapi, treasurer? Wacha tufanye hii hesabu bio bio ya Manoa. 30,000. 30,000 na kuna ile ya unga. Although kuna mambo mengine ambayo hayakutajwa kwa hii sadaka. Huyu mzee inaonekana alitolea Mungu sadaka ya pesa ngapi? Na mtoto hajazaliwa. Na ujue kuna ya shukrani ataleta after mtoto kuzaliwa na mambo mengine mengi. Tujifunze kumtolea Mungu kama Manoa. Alimtolea Mungu, nayo destiny ya huyu mtoto haikuzuiliwa. Licha ya kwamba huyu mtoto alienda kujipoteza peke yake na Delila huko mbele, lakini huyu mtoto aliwaokoa Waisraeli na mkono wa Wafilisti. Wafilisti ambao walikuwa wamewahangaisha Waisraeli mpaka mkisikia wanakuja mnatoroka. Lakini huyu mtoto, because of baba yake na mama yake kufuata masharti na kumfurahisha Mungu wa mbinguni, Samson alikuwa anafanya maajabu, maajabu. Mmewahi ona mtu anabomoa nyumba ya ghorofa 6 peke yake, anaisukuma, nyumba ya ghorofa inaenda chini, anakimbisha watu, anashika lion, morozi, anaishika, anaipasua na mikono yake, anapasua, anashika mdomo, anafanya, anaipasua, anakimbia, anaua punda, anatoa hiyo mkono ya punda, hiyo mguu, anaipiga naye wanaume, anaua wanaume 3000 akitumia hiyo nini ya punda, modhirimo ya punda, inaitwa modhirimo kwa Kiswahili. Inaitwa nini kwa Kiswahili? Hiyo regi yenyewe, that mafupa hiyo, anafanya nayo maajabu kwa sababu wazazi wake walifuata masharti ambayo Mungu alikuwa amewapa. Bwana Yesu atukuzwe. Walifuata masharti ambayo Mungu alikuwa amewapa, nayo mambo ya huyo mtoto yakakuwa nywee. Wakati ambapo unajiandaa kupata mtoto, miaka 50 yenye inakuja, miaka 5 yenye inakuja, whoever, wewe mwenyewe ndio unajua. Wewe ambaye uko na mtoto already na labda kuna mengine ulifanya ambayo umesikia hapa, labda ulikunywa mvinyo wakati mtoto wako kwa tumbo na huko umesomewa hii maandiko. Bwana Yesu atukuzwe. Unafaa utoe dhabihu ya kumrudisha mtoto mahali ambapo amepotelea, umrudishe nyumbani. Watu saa hizi wanalia, wana complain, watoto wao wamekuwa addicted, imekuwa ni kama maajabu. Karibu kila nyumba wazazi wanalia, karibu kila nyumba wazazi wanalia, watoto wamekuwa addicted na vileo vya kila aina. Lakini there is still hope in God. Bado kuna matumaini ndani ya Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka nikuombee Wakati ambapo tunaendelea kujiandaa na kuwadedicate watoto wetu na pia hata kujiandaa kwa sababu ya kushiriki meza ya Bwana, kuna mambo ambayo Mungu alikuwa amekuambia usiyafanye haya, fanya haya mengine, usiyafanye haya, fanya haya mengine, lakini wewe ukakuwa don't care, ukajikuta umetoka nje ya vile Mungu alikuwa anataka. Siku ya leo ni siku ya kurejeshwa nyumbani katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. It's not too late. Labda kuna mahali ulienda ukajikuta umeteleza. Siku ya leo Mungu amemtuma huyu malaika kwako wewe Manoa wa siku ya leo, ili na wewe Manoa, baada ya kuusikiza na kuyapokea, utoe dhabihu ya kumwambia Mungu, wacha hicho ambacho ulikuwa umetumana siku ya leo kitimie katika maisha yangu, kitimie kwa watoto wangu, kitimie katika future ya watoto wangu, kitimie katika destiny ya watoto wangu. Kusiwe na kitu ambacho kitakuja kuiba destiny ya hawa watoto katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka tusimame kwa miguu tunapojiandaa. Ni wakati wetu wa kwenda mbele za Bwana, tumwambie Bwana mahali ambapo Mungu unaona sikuwa nimeenda vile wewe unataka, nimenyenyekea, utengeneze upya. Mungu wangu, tengeneza upya, na atatengeneza kwa utukufu wa jina lake. Bwana Yesu atukuzwe. Atatengeneza kwa utukufu wa jina lake. Bwana Yesu atukuzwe. Mwathani agoocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tutasimama kwa miguu. Sisi kama wazazi na wazazi wa future, kuna mambo ambayo Mungu ametuambia, na ni vizuri pia wewe ujipeane kwa Mungu fully, ili na yeye atake control, atake control, akusaidie uweze kufulfill those dreams katika jina la Yesu. Uweze kufulfill those dreams in the mighty name of Jesus. Tunapotafakari hayo maneno, nataka uinue sauti yako mahali popote ulipo, uongee na Mungu wako mchana wa leo. Mambo yote ambayo Mungu alikuwa amekuagiza utende na haukutenda, mwambie Mungu, naomba unipe moyo kama wa Manoa, nitengeneze hayo mambo kuanzia dakika hii. Niwe na uhusiano mwema na wewe Mungu wangu kuanzia dakika hii katika jina la Yesu. Mungu wetu ni mwaminifu, atakutendea. Mungu wetu ni mwaminifu, atakutendea. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Oh, tuinue sauti zetu mbele za Bwana. Kila mmoja aweze kuinua sauti yake mbele za Bwana. Mwambie Baba, mahali ambapo ulitamani nifanye na sikufanya, nanyenyekea ili Mungu wangu unipe another chance kwa utukufu wa jina la Mungu wetu. Tunyenyekee mbele za Bwana, mwambie Baba, Baba, nakuomba kama Manoa, unipe ujuzi, unielekeze vile ninafaa kulea huyu mtoto. Mimi sijui, lakini wewe Mungu unajua. Mimi sielewi na sifahamu, lakini wewe Mungu unafahamu vile ambavyo nafaa kufanya. In the mighty name of Jesus. Mungu wetu ni mwaminifu, kila tunapomuuliza huwa anatimiza. Naomba tuinue sauti zetu. Sisikii watu wakiinua sauti zao mbele za Bwana, wakimwambia Baba, nisaidie kuwalea hawa watoto sawasawa na yaliyo mapenzi yako, Mtakatifu wa Israeli. Wakimwambia Bwana nisaidie, Ngai wa matu-inĩ ndeithia, in the mighty name of Jesus. Mimi sijui kuwalea watoto, lakini wewe Mungu utanisaidia. Mimi sijui Baba, sijui, ndingĩmenya, ũtangĩnduta ndingĩmenya. Kama Baba hautanielekeza mimi nitakuwa nawapoteza. Mimi sielewi mambo ambayo Baba unataka niyafahamu, lakini ukituma ujumbe ulikuwa na kusudi. Baba, ukitumana siku ya leo ulikuwa na kusudi na maisha yangu na destiny ya watoto wangu. Reka magandama, reka magandama. Baba, ulikuwa na kusudi na destiny ya watoto wangu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Baba anaweza na mamlaka na nguvu ya kuweza kutenda katika jina la Yesu Kristo. Baba anaweza kutenda in the mighty name of Jesus. Tuinue sauti zetu mbele za Bwana. Naye yule mwovu ambaye alitamani kuiba destiny za watoto wetu, maana tumejipeana kwa Mungu, maana tumewapeana watoto wetu kwa Mungu, hizo destiny zinarejeshwa, destiny zinarejeshwa, destiny zinarejeshwa, destiny zinarejeshwa. Mariko bosheteria rima zoria rima zika rima hande rima poria, zinarejeshwa, zinarejeshwa, destiny zinarejeshwa, destiny zinarejeshwa, destiny zinarejeshwa katika jina la Yesu Kristo. Wewe shetani hauna mamlaka juu ya watoto wetu. Wewe kileo, wewe mvinyo hauna mamlaka juu ya watoto wetu. Wewe wembe hauna mamlaka juu ya watoto wetu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Reka maganda, reka maganda, reka maganda, reka maganda mazia, reka maganda maporia, reka maganda maboshe, reka maganda mazia, reka maganda mazia, reka maganda mazia, reka maganda mazia. Wewe destiny unarejea kwa watoto wetu. Wengine waliandaliwa na Mungu watakuwa watawala wa nchi, lakini shetani ameiba destiny yao. Wengine waliandaliwa wawe wafalme, lakini shetani ameiba destiny zao. Wengine walizaliwa wawe watumishi wa Mungu, lakini destiny zao zimeibiwa na pombe, destiny zao zimeibiwa na madawa ya kulevya, destiny zao zimeibiwa na ibilisi shetani. Lakini mchana wa siku ya leo natangaza zinarejea, natangaza destiny inarejea, natangaza destiny inarejea. Reka maganda, reka maganda, reka maganda, makayanda ramazika, makayanda ramaporia, makayanda ramazika, makayanda ramaporia. Natangaza destiny za watoto zinarudi katika jina la Yesu Kristo. Gutire itharaita rĩa mbara rĩkambarario igũrũ ritũ rĩgatorania. Hakuna silaha itakayoinuka juu yako na watoto wako itakayofaulu. Mungu anakupigania mchana wa leo. Mungu anakupigania mchana wa leo. Mungu anakupigania mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao waliiba destiny za watu wetu, wale ambao walidanganya watu wetu, wakaingia kwa madawa ya kulevya, wakaharibu destiny za watoto wao, ninatangaza hizo nguvu na mamlaka ya kuzimu, hizo nguvu za waganga na wachawi, ninaziangusha katika jina la Yesu Kristo. Natangazia watoto wetu ushindi, natangazia watoto wetu ushindi, natangazia watoto wetu ushindi katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa mabwana na Mungu wetu. Tumesikia wakati Manoa alipopokea huu ujumbe, alikutolea dhabihu na ni dhabihu ya maana. Sisi tunaenda kukutolea dhabihu zetu. Naomba Baba, kupitia kwa hizi dhabihu utupeleke viwango vipya kwa utukufu wa jina lako. Tupeleke viwango vipya ili destiny za watoto wetu zirejeshwe. Pokea dhabihu zetu. Destiny za watoto wetu zirejeshwe katika jina la Yesu Kristo. The mighty name of Jesus. Nataka niombe kwa sababu ya sadaka, na wale ambao wako online nataka niwape nambari ya kuweka sadaka zao. Sadaka zetu tunazitoa kwa 0740 80 93 11. 0740 80 93 11. 0740 80 93 11. Ukitoa hiyo dhabihu na kuombea mchana wa siku ya leo, destiny ya watoto wako isimame kwa utukufu wa jina la Mungu wetu.
Hakuna silaha itakayoiba destiny ya watoto wetu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Natangazia watoto wako hawatakuwa mikia tena, maana Mungu anakutendea. Mungu anakutendea. Baba anakutendea. Nataka niombe kwa sababu ya hizo dhabihu. Wale ambao wako na fungu la 10 utaweka tu kwa hiyo nambari, na nitaiombea yote kwa jumla ili tuweze kwenda kudedicate watoto wetu. Siku ya leo tuna dedicate watoto, na ninaamini ya kwamba baraka itatushukia. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu natangaza baraka zako kwa kila mkono ambao uko tayari kukutolea dhabihu ya aina yoyote ile. Wale wanatoa dhabihu kwa sababu ya watoto wao waliopotea, ipokee Baba, urejeshe watoto wao. Wale wanakutolea dhabihu kwa sababu ya destiny zao ambazo ziliibiwa, Baba, zipokee hizo sadaka, zipokee hizo dhabihu, ili Baba destiny hizi zote uzirejeshe in the mighty name of Jesus. Wengine wamesumbuka na mambo mengi, wengine mashamba yao hayazai, lakini kupitia kwa hizi dhabihu Baba, natangaza haya mashamba yaanze kuzaa 100 kwa 100, 60 kwa 60, 30 kwa 30, kwa utukufu wa jina la Mungu wetu. Biashara zibarikiwe, kazi za mikono yetu zibarikiwe, mahali tumeajiriwa kubarikiwe. Hata wale ambao wanategemea vibarua za kila siku, natangaza hawatakosa vibarua kuanzia siku ya leo, maana Mungu unaenda kutenda kwa utukufu wa jina lako. Nabarikisha sadaka zote mbele za Bwana, nikisema ya kwamba zimepokelewa mbinguni na zimekuwa kumbukumbu katika kiti cha enzi cha Mungu wetu. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana tumeomba, amen. Amen. Tuendelee kutoa sadaka zetu, tuendelee kutoa sadaka zetu, tuendelee kutoa sadaka zetu, na ninaamini ya kwamba Mungu atatubariki. Nimesema nambari ya kutoa sadaka ni hiyo ambayo inapita, watu wa mtandao wanaiona, ni 0740 80 93 11, 0740 80 93 11, 0740 80 93 11. Tutoe sadaka zetu pale, na najua mtabarikiwa kwa utukufu wa jina la Mungu wetu. Pia tukiendelea, kama ulileta mtoto wako aweze kudediketiwa, ni vizuri hata na wewe ukiwa na sadaka ama dhabihu ya kumleta mtoto kwa madhabahu, na itakuwa ya baraka kwake na kwako. Bwana Yesu atukuzwe. Wale ambao wanatufuata online, Mwenyezi Mungu awabariki sana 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 sana. Sijui kama nitaweza kuwataja wachache kwa utukufu wa jina la Mungu wetu. Kuna Tony anajiita Tony Junior akiwa Nyahururu. Kuna Kennedy Kiprimo wa secretary, tupigie secretary wetu makofi, anatufuata akiwa Nakuru County. Tuko na Moses, ambaye anatufuata akiwa Eldoret. Tuko na wengine wanatufuata wakiwa Burnt Forest. Tuko na mwingine anatufuata akiwa Nairobi anaitwa James Kamau. Kuna mwingine anatufuata akiwa Naivasha, mwingine ametufuata live akiwa Dubai anaitwa Kibet Arap Ruto. Mwenyezi Mungu akubariki sana Kibet, na wengine wote ambao wanaendelea kutufuata ni wengi, ni wengi, hata sijawataja wote. Mwenyezi Mungu awabariki na awatende mema. Thank you. Tupigie Yesu makofi mazuri tunapomalizia kutoa sadaka. Tutoe sadaka, tutoe sadaka, na watu wasitoke tafadhali, watu wasitoke. Ni